Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.
Kesi hiyo namba 23476 ya mwaka ya 2024 ilianza kusikilizwa mfululizo tangu Agasti 20 mwaka huu, ambapo jumla ya mashahidi watatu wameshatoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Na ilipofika Agasti 23 mwaka huu, wakili Leonard Mashabara alifungua shauri la mapitio la kesi hiyo Mahakama Kuu. Wakili Mashabara alifungua shauri la kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia mapitio ya uhalali wa uwakilishaji wa washtakiwa ambao ni mawakili wa upande wa utetezi katika kesi hiyo inayowakabili vijana wanne ambao ni MT 140105 Clinton Damas almaarufu kama Nyundo, askari magereza mwenye namba C 1693, Praygod Mushi na Nixon Jackson almaarufu kama Machuche na Amini Lema almaarufu kama Kindamba. Akizungumza nje ya mahakama, wakili anayewakilisha washtakiwa hao, wakili Meshaki Ngamando.
Naendelea na usikilizwaji wa kesi kwa upande wa prosecution, yani upande wa serikali, ambapo kwa leo ameleta mashahidi watatu. Kwa bahati nzuri wawili tulimalizana nao, ila mmoja hatujamaliza, yani hajamaliza kutoa ushahidi wake, na sisi mawakili wa upande wa pili, upande wa defense, kuweza kumuuliza maswali, ambapo imepelekea kwa sababu muda ulikuwa umeshaisha, basi tukaamua tuahirishe shauri hili mpaka kesho ili tuweze kuendelea na shahidi. Ni mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi kwenye kesi hii. Wewe elewa, ni mashahidi mpaka leo hii tumefikisha mashahidi 15 kwa upande wa serikali. Kwa hiyo ukisema kwenye tukio, sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye tukio aliyeenda kutoa, aliyekuja kushuhudia mahakamani kwamba mimi kwenye tukio nilikuwepo. Shahidi wa serikali wanaokuja kuthibitisha tukio kama hawa watu ni kweli walifanya tukio. Ni kwa njia, yani ushahidi, unajua mahakamani unapokuwa unatoa ushahidi kulingana na kingine. Kuna watu wamekuja ambao walikuja walikuwepo kwenye gwaride la utambuzi. Umeona, kuna watu wamekuja ambao walichukua maelezo, lakini ndo mashahidi kwa leo ambao tumewasikiliza. Mmoja ambao ndo aliyechukua maelezo ya shahidi ya kwa majina siwezi kuwataja, ila ni wawili wa kwanza ni wale ambao walikuwa wapo kwenye gwaride la utambuzi, na mmoja ambao tumemalizana, ambao hatujamalizana naye ni shahidi ambaye alichukua caution statement ya sijajua na hawajatuambia, hawako wazi juu ya hilo. Hawajatuambia kwamba mpaka sasa hivi wamebakisha mashahidi wangapi. Kwa hiyo shauri inaendelea hadi kesho, hatujui ni watamaliza lini na hatujui kwamba idadi ya mashahidi waliobakisha ni wangapi.